Jamani, makofi kwetu kwanza. Mwantumu kama ambavyo mnaifahamu, na sasa hivi tuko jikoni kwa ajili ya kuihakikisha kwamba season 2 nayo inakuja, ingawa harusi yetu na season 3, hii na season 2. Kwa hiyo inakuja, tuko jikoni kuhakikisha kwamba tunawapa vile vitu ambavyo roho inataka. Mle Sterling ni mimi mwenyewe. Mpaka sasa hivi sijafa bado. Kama Sterling wa Kihindi unakufa kwenye maua, mpaka tusubirie maua yaje. Na mimi mle karakta ambayo kweli na admire kuifanya always, hata nikiwa nakaa hivi naongea, ni karakta ile ya Mzee Mrisho. Nafikiri Mzee Mrisho mnamfahamu. Ni mzee mmoja ambaye anapenda sana totos. Kama wewe upendi totos, maana una matatizo. Yeah. Labda unataka niongee kidogo? Kumbe unapenda mambo ya kitoto eh? Unajua maisha yalivyo kama vile kendeza azieleweki mara kushoto mara kulia. Ya, kama hivyo. Sina la kuongea. Unataka niongee au unataka nisimame hapa hapa? Unajua sio muongeaji eh? Na unapokuja hapa naona unatetemeka sana na unatumia hizo nini hizo type zenu hizo eh? Na hapa nimeona kuna chezea kinge eh. Amekuja hapa kuongea Kiingereza, maana nimemwangalia akasema hivi wewe chezea Kiingereza wewe. Kile Kiingereza kimekuja na meli mjomba. Na kitaondoka na tutakiacha hivi hivi, tutaacha maana ni matatizo. Na Boeing ngapi ngapi? Hii ya mheshimiwa ndio yenyewe. Toka Njabiti uone. Yaani chekeni unakaa mazuri, toka Njabiti uone. Pia nawapa sana saluti sana wanangu weusi na wakubali sana sana. Na wanasema vijiti kupokezana. Kuimba kupokezana. Na kwa sababu tupeana majukumu, maana niko na majukumu mengi sana, nyinyi mnashuhudia. Mimi niko kwenye Mwantumu na mkija huku sasa mnanitafuta maneno. Niko kwenye Mwantumu. Beni, punga mkono basi watu wakuone. Beni msanii wangu kitambo sana toka enzi ya Kaole. Na yeye ana kazi zake ziko pale DSTV channel 160, na sehemu aliyokaa kuna juisi anywe yeye, ila anaweka kama anazuga. Mtu wa maji unamjua hafai. Na alipoambiwa DSTV wako hapa kuna ronji harusi yetu, akauliza vipi mai ipo mai? Akaambiwa ipo, basi nakuja. Lakini najua muda wa kurudi atanitegemea mimi swala la usafiri. Nitakupa lift ndugu yangu. Asante, mimi nashukuru.
Alright, tunarudi tena kwenye harusi yetu na sasa hivi tunaomba kuangalia msimu wa tatu wa harusi yetu, angalau tu a glimpse of it. Thank you very much.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.